Loni. Loni.
Vipi wewe?
Loni mdogo wangu mimi mwenzio Loni mdogo wangu nisaidie.
Mdogo wako amefanya nini?
Mdogo wangu Loni amekufa mwenzio Loni mdogo wangu amekufa.
Amekufa?
Loni amekufa alafu amenipotea kwenye mikono yangu hivi nikiwa namuona.
Basi kuelewi.
Loni mdogo wangu nimeenda nyumbani nimemkuta amelala amezima hata amki, kila nikimwamsha nimemweka hivi amenipotea hapo mimi hata simuoni.
Nisikilize. Mimi naona una pressure. Hem, njoo kwanza upumzike. Kisha tutaliangalia hilo swala la mdogo wako.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Hapa mimi ndo nyumbani kwangu, ndo ninapoishi. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani. Sawa. Kwa karibu sana hapa, ndo maisha yako yote kwa sasa hivi utafanyia hapa. Mpaka utakapofanikiwa mwenyewe pia basi utatafuta mji wako. Na kuhusu hilo swala la kuhusu kurekodi, yule jamaa mimi nikitoka hapa nitaenda nitaonana naye, nitaongea naye afu then nitakukutanisha naye. Sawa.
Sawa.
Wewe kuwa na amani kabisa.
Kwa kwanza nashukuru sana kakangu.
Je, baba.
Nashukuru sana. Maana usingekuwa wewe, sijui ningekuwa wapi au ningefika wapi. Ningekuwa mtu wa kuzurura tu, kuzurura, kuzurura, lakini hata sielewi naisha wapi au namalizia wapi. Ilifika hatua ya kutaka mimi kurudi nyumbani ndugu yangu. Ila nimeamini kujuana kuna faida. Maana kila niliyehitaji msaada kutoka kwake hakuweza kunipatia msaada. Nashukuru sana ndugu yangu.
Kwa hilo ondoa shaka ndugu yangu. Yaani ujisikie nyumbani. Ukiwa na shida yoyote ile pia unaweza ukaniambia, hamna shida. Ila duniani hapa watu hatufanani. Kila mtu ana roho yake. Sawa. Hizo zote ni changamoto tu za maisha ambazo unazozipitia. Ila usijali. Ngoja tuangalie mazingira kwanza ya kula, afu maisha mengine yataendelea.
Mganga, sisi tumekuja tuna matatizo. Tunahitaji msaada wako. Nadhani unamuona ndugu yangu hapa. Ana matatizo makubwa sana.
Ndiyo, tatizo linalomsumbua huyu binti lipo ndani ya jiko lake.
Jikoni una maana gani mganga?
Ndiyo, mdogo wako akufa, katolewa msukule, na aliyefanya kitendo hicho yupo ndani ya familia yako.
Mganga, ni nani huyo? Mimi naomba nimjue.
Hapana, siwezi nikakwambia chochote. Pindi utakapojua ukweli, unaweza kupata madhara makubwa. Hata na mimi pia. Pindi nitakapokuambia, utakuwa umeniingiza kwenye vita kubwa Nitakupa dawa ambayo inaweza kukusaidia kama ulinzi. Hizo dawa nilizowapatia, kila sehemu yoyote mnapotembea mhakikishe mkiwa mmezivaa. Sawa?
Sawa mganga.
Mganga, vipi kuhusu mdogo wangu? Nitampataje?
Ni vigumu kumrudisha. Naweza kwenda.
Habari za hapa nyumbani?
Salama za siku.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Sijajua kwa upande wako.
Niko poa kabisa mimi.
Ah, samahani. Kuna kitu nitamani kujua kutoka kwako.
Kitu gani hicho?
Hivi wewe na Loni mkoje?
Ni wapenzi?
Ah. Sawa, mimi nashukuru kufahamu.
Vipi? Mbona umeuliza swali kama hilo?
Tuachane nayo. Vipi hali yako?
Mimi naendelea vizuri. Lakini wewe na Loni mnafahamiana?
Ah, yeye namfahamu kwa sababu ndio mtu ambaye alinipokea.
Sawa.
Ah, basi sawa, maana nilikuja kukujulia hali.
Asante.
Unajifanya hodari sana. Bahati yako. Ungenengeneka, ungetoa siri hii, ungenijua mimi ni nani. Ushukuru mizimu yako imekusimamia, hujaongea chochote. Sasa kwa taarifa yako, kuwa makini sana na hili na ibaki kuwa siri yako. Ole wako utoe siri kumwambia mtu yoyote, utakuwa mboga yetu. Eti mganga, una uganga gani wewe? Mtu mwenyewe mwepesi tu, eh? Mtu mwenyewe unalika tu, yani kirahisi tu. Sasa jifanye wewe mganga, huo uganga wako utakutokea puani. Afu mimi ndio Wande, sijawahi kushindwa na kitu. Sasa ole wako, ole wako. Supu. Ili ni onyo. Endapo utaongea chochote, sina msamaha mwingine na wewe. Kuwa makini na kazi yako.
Kwa nini mganga hawezi kumrudisha mdogo wangu? Na kwa nini hataki kuniambia mbaya wangu? Loni, mimi nitakaa na nani sasa? Na mimi ndo tegemezi langu, ndo mtu anayenipa faraja kwenye ile nyumba.
Shazma, kwanza acha kulia. Na hutakiwi kukata tamaa namna hiyo. Lakini kuhusu swala la mdogo wako ni gumu. Nadhani umemsikia mganga wewe mwenyewe alivyozungumza kwamba ni ngumu kumrudisha Kwege, lakini mazungumzo yake yeye hayafanyi sisi tukate tamaa. Tutaendelea na juhudi za kumtafuta mpaka tuone tunaishia wapi.
Loni, kwa mdogo wangu mimi sitakuwa naye tena.
Usiseme hivyo.
Najua kwa sasa hivi unapitia wakati mgumu sana baada ya kumpoteza mdogo wako. Lakini usijali, kwa sababu rafiki yako ameondoka. Wewe utaishi kwenye chumba chake mpaka pindi utakapokuwa sawa, ndipo utarudi nyumbani. Na juhudi za kuendelea kumtafuta mdogo wako zitaendelea. Sijui umenielewa? Usilie sasa. Jikaze. Nenda kapumzike kwenye chumba cha rafiki yako. Basi. Nenda kapumzike.
Mapenzi. Baby, nifanye nini urizike? Baby, nifanye nini unipende? Baby, nifanye nini urizike?
Lecho, una shida gani? Mbona unalia?
Huyo acha tu Loni. Wanaume nyinyi sio watu kabisa.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Asheri sio wa kunifanyia hivi. Nimejitoa maisha yangu yote kumkabidhi yeye. Leo hii ni wa kunifanyia hivi.
Usitake kuniambia wewe na Asheri mna mahusiano.
Asheri ni mpenzi wangu.
Lecho, ngoja nikushauri kitu kimoja. Wakati mwingine mnapoamua kupenda, muwe mnaangalia sehemu sahihi ya kupeleka upendo wenu. Hivi mimi kwa ninavyokuona wewe binti mzuri, mstaarabu, ambaye una hekima, uliwezaje kumpenda Asheri? Ingalikuwa Asheri ni playboy na mtaani kote wanajua. Labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Asheri alimbebesha mimba dada yangu Laika. Na si kumbebesha mimba tu, ni bora angembebesha mimba akawa anaihudumia. Alimbebesha mimba kisha akamtelekeza.
Unasemaje Loni? Mbona unazidi kunichanganya?
Na nitakuchanganya sana. Na mpaka ninavyoongea na wewe sasa hivi, dada yangu amerudi kijijini kwa ajili ya kutazama hali yake, maana uchumi wangu mimi umeyumba. Kwa hiyo basi, kwa ushauri tu, muwe mnaangalia sehemu sahihi ya kupeleka upendo wenu, vinginevyo mtaishia kulia na kumwaga machozi kila siku. Sema tuachane na hayo, hilo silo lililonileta. Nimekuja hapa na shida na mdogo wako. Yupo?
Hayupo.
Da, huyu mdogo wako naye anazurura huyu. Basi akirudi nyumbani mwambie namtafuta, nina shida naye kubwa sana. Sawa?
Sawa.
Lakini vumilia, usiendelee kulia, sawa? Ninaenda.